Haki huleta amani na amani huleta maendeleo. Nchi isiyokuwa na usimamizi mzuri wa haki haiwezi kuwa na amani, na kama haina amani haiwezi kuwa na maendeleo. Kuwa tunahitaji amani na haki, na haki ni lazima ionekane inatendeka wakati wote, na kwamba kukiwa na amani kila mtu atatekeleza majukumu yake bila changamoto yoyote. Amani ili iwepo ni lazima haki ionekane ikitendeka. Muendelee kuwa mawakili wa amani na haki kwenye nchi yetu. Zungumzeni uwepo wa amani kama tunda linalohitajika kuwepo wakati wote. Tulistawishe kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Na hata akitokea mtu yeyote akadhani kuwa amani ni jambo la kawaida, sote kwa pamoja tumkemee na tumlaumu, tumuonyeshe kuwa tunahitaji amani, maana amani ikiwepo haki itatokea, na haki ikisha kutokea basi na maendeleo yatapatikana. Nimesikiliza vizuri hotuba yako. Umeeleza kwa kina kazi nzuri mnazozifanya kama wajibu wenu kisheria wa kusaidia upatikanaji wa haki kwa wananchi na kutoa elimu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kisheria. Nataka tena niwapongeze kwenye hili jambo kwa sababu mmezungumza jambo muhimu sana, amani na haki kwenye taifa letu. Mataifa mengine kwa kukosekana tu amani hawasikilizani, wala vyama kama hivi havipati nafasi ya kufanya shughuli yake, kwa sababu wakati ule hoja si haki, hoja ni usalama wako na uzima wako. Wanapambana kila wakati kuhakikisha kwamba wako salama, na matokeo yake hawazungumzi haki. Tutumie kipindi hiki cha miaka 70 ambayo ni miaka 30 kabla ya kufikisha karne moja kutafakari wapi TLS tunakotaka kuipeleka. Ninafahamu kuwa mnataka kuwa na uwekezaji mkubwa wa kuweka maendelezo mbalimbali, kujenga miundombinu ya kutolea huduma kwa wanachama wenu. Serikali imekubaliana na ninyi na Mheshimiwa Rais amekuwa mfano mzuri wa kuwapa kila ya aina ya nyenzo mnayohitaji. Mmeomba ardhi, amewapatieni. Dodoma mmepata, Arusha mmepata. Mnatamani kufanya mambo makubwa. Mheshimiwa Rais amenituma niwajulishe kuwa kila jambo mnalokusudia kulifanya yuko pamoja na ninyi, anawaunga mkono kwa ustawi wa chama chenu. Chama hiki ni chama cha kuwasikiliza wanyonge na wao wamegeuka kuwa kimbilio lao. Nataka niwapongeze kwa moyo wa dhati kwa kutimiza wajibu wenu huu muhimu wa kuwasikiliza Watanzania na kuwapa huduma zinazostahili. Nimeambiwa vile vile kwamba ziko changamoto ambazo mnakutana nazo wakati wa kutekeleza majukumu yenu. Umeeleza mojawapo lile la kutokutumiwa miswada mapema hasa inapokuwa bungeni na kupewa muda mchache wa kusoma na kuchambua na baadaye kutoa maoni.